Leo kuna mjadala mzito kabisa ambao unaendelea moja kwa moja kupitia Instagram, na mimi nahisi kwamba Zuchu akisikia maneno haya lazima aweze kujisikia vibaya sana, kwa sababu Zuchu unamjua ni mtu wa emotional sana, hivyo akisikia maneno haya lazima aweze kulia kidogo. Unajua sasa hivi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanaenda kufunga mwaka wa 4 tangu waanzishe mahusiano yao ya kimapenzi, na walianzisha 2020 pale ambapo Zuchu alisainiwa rasmi tu kuwa kama msanii wa WCB 2020 pale. Hivyo Zuchu na Diamond Platnumz wakaanzisha mahusiano yao ya kimapenzi, lakini mwanzoni ilikuwa ni kama siri hivi, kwa sababu Zuchu alikuwa ameingilia penzi la Aaliyah. Mwanzoni alikuwa ni Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah, lakini baada tu ya Zuchu kuingia pale, Zuchu akawa ameingilia penzi la Aaliyah. Sasa bwana, kuna kitu ambacho kimetokea na kuna kitu ambacho kimeleta maswali mengi sana kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema kwamba jambo hili limekaaje. Unajua msanii Diamond Platnumz alipokuwa katika mahusiano na Zari the Boss Lady, baada ya mwaka mmoja tu Zari alipata ujauzito na baadaye Zari akajifungua Tiffah, na baada ya muda kidogo tena Zari akajifungua Nillan. Hiyo yote ni baada tu ya Zari kuanzisha mahusiano na Diamond Platnumz. Ndani ya miaka mitatu tu msanii Diamond Platnumz pamoja na Zari tayari wakao wameshapata watoto wawili. Sasa tunahamia moja kwa moja kwa Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto pamoja na msanii Diamond Platnumz walipoanzisha mahusiano tu, haikukaa muda mrefu sana, haikukaa zaidi ya miaka miwili, basi Hamisa Mobetto akawa ni mjamzito na Diamond Platnumz akabahatika kupata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Dylan. Mtoto huyo ni wa Hamisa Mobetto. Hiyo ni ndani ya miaka miwili tu. Lakini pia Aaliyah alipokuwa katika mahusiano na msanii Diamond Platnumz, inasemekana kwamba Aaliyah alikuwa ni mjamzito, na kuna video mbalimbali, kuna picha mbalimbali ambazo tumeziona zikimuonesha kipindi kile ambacho Aaliyah alikuwa ni mjamzito, na kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Aaliyah amejifungua lakini ameweka mtoto wake kwa siri. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema hapana, ujauzito wa Aaliyah uliharibika, lakini ujauzito huu ulikuwa ni wa Diamond Platnumz, kwa sababu kipindi kile tulimuona Aaliyah akishinda nyumbani kwa kina Diamond Platnumz. Lakini kumbuka kwamba Aaliyah na Diamond Platnumz walikuwa wamejuana ndani ya miaka miwili tu, kwa sababu Aaliyah alianza kufanya kazi pale nyumbani kwa kina Diamond Platnumz hapo ilikuwa ni mwaka 2019, 2018, 2019. Sasa baada tu ya Aaliyah kuanza kufanya kazi Wasafi, ndipo ambapo Aaliyah akapatiwa ujauzito na Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wanasema inakuwaje Zuchu amefahamiana na msanii Diamond Platnumz zaidi ya miaka mitatu minne hadi sasa hivi, lakini hadi leo hatujawahi kuona picha, hatujawahi kuona video, wala hatujawahi kusikia lolote kuhusiana na Zuchu kuwa na ujauzito wa Diamond Platnumz. Jambo hili limekaaje? Watu wengi wanasema pengine Zuchu ana matatizo, kwa sababu ni muda mrefu sana ushapita hadi sasa hivi Diamond Platnumz na Zuchu kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini pia watu wanajiuliza imekuwaje. Unajua Zuchu anapenda sana watoto, hata jana tu hapa ameposti video akiwa na mtoto. Sasa watu wanasema jamani, imekuwaje? Mbona Zuchu ni kama ana shida hivi ya kubeba ujauzito? Kwa sababu angekuwa ana shida sasa hivi pengine angekuwa tayari ameshabeba ujauzito wa Diamond Platnumz. Hilo ni swali na ndio jambo ambalo limeleta maswali mengi sana kupitia Instagram. Kwa nini Zuchu hadi leo hii hajabeba ujauzito wa Diamond Platnumz? Kwa sababu kawaida ya Diamond Platnumz mkifahamiana naye ndani ya muda mchache tu anakupatia ujauzito, lakini kwa Zuchu hadi sasa hivi bado hajampatia ujauzito. Hili jambo limekaaje? Tukutane hapo chini, andika komenti yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, nikushukuru sana.
Star.